Kuna jezi hii hapa ambayo iliwahi kuvaliwa na klabu ya AC Milan, lakini jezi hii ilivaliwa mara moja tu na ni kwenye mchezo mmoja. Baada ya pale jezi hii hatukuiona tena. Kwa hiyo ni jezi ambayo ukiangalia katika misimu ya klabu hii ya AC Milan haionekani kama ni mojawapo ya jezi za msimu, lakini jezi hii ilikuwa ni maalum kwa sababu ya kuchangia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu pale Sudan Kusini. Na tukio hili lilitokana na incident ambayo iliwahi kutokea mwaka 2022 ambapo mpiga picha mmoja hivi akiwa anapiga picha huko Sudani ya Kusini alifanikiwa kupiga picha, na kati ya hizo picha alimuona mtoto mmoja akiwa amevaa jezi ya klabu ya AC Milan ambayo nyuma ina jina la Mario Baloteli na namba 45. Lakini jezi hii ilikuwa imechoka, imechakaa na haionyeshi kama ni jezi ambayo inafaa labda mtu kuvaa, kwa sababu imeshonwa shonwa mno kwa sindano ya mkono, lakini bado ilikuwa imechanika, yani nguo ambayo imechoka moja kwa moja, ambayo ilikuwa ni ya kutupa. Lakini kutokana na ugumu wa maisha, mtoto mmoja huko Sudan Kusini aliendelea kuivaa hivyo hivyo. Yule mpiga picha alifanikiwa kumpiga picha mtoto yule, lakini baadaye alimfuata na kuoda jezi ya klabu ya AC Milan, ambapo baadaye alimpatia yule mtoto na yeye akaweza kuondoka na ile jezi ambayo imechakaa akaipeleka katika jengo la makumbusho la klabu ya AC Milan. Baada ya AC Milan kuona vile, wakamuuliza yule mpiga picha kwamba kitu gani hasa kimeitokea kwa ile jezi. Mpiga picha kaeleza tukio zima lilivyo, na baadaye klabu ya AC Milan kwa upendo wa dhati wakaanzisha kitu kinaitwa AC Milan Foundation, ambapo walitengeneza jezi kama zile ambazo zimechakaa lakini mpya, wakaweza kuvaa kwenye mchezo mmoja, lakini mapato yote pamoja na mauzo ya jezi ile zilienda nchini Sudani ya Kusini kwa sababu ya kusaidia watoto ambao wanaishi katika maisha magumu.